Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kuifuatilia Global TV Online, na hizi ni update kutokea mkoani Kagera ni juu ya kuanguka kwa ndege ya shirika la ndege la Precision Air, ambapo kufuatia tukio hilo msemaji wa jeshi la polisi David Misime amesema jitihada za uokoaji zinaendelea vizuri.
Ni kweli kuna ndege ambayo ni ya kampuni ya Precision Air ambayo ilikuwa inatoka Dar es Salaam kuelekea Bukoba. Wakati inajiandaa kutua, basi imetumbukia kwenye ziwa Victoria, lakini haijazama. Uokoaji unaendelea kwa sababu timu za uokoaji ziko pale, na kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Kagera, uokoaji unaendelea vizuri. Taarifa zitaendelea kutolewa mara kwa mara na mamlaka zinazohusika na utoaji wa taarifa, hasa wale walioko kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania watulie, hali pale ni shwari, ndege haijazama, uokoaji unaendelea, na kama nilivyosema, taarifa za mara kwa mara zitaendelea kutolewa na mamlaka, hususan wale walioko kwenye eneo la tukio. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.